Bado ni mapema sana kuzungumzia, lakini kwa kiasi fulani kuna vitu ambavyo vinaonekana tofauti na msimu uliopita, na especially katika eneo la usajili wa wachezaji, kwa sababu utakumbuka hata msimu uliopita Yanga mechi za mwanzo walianza vizuri, kama unakumbuka, ndio walikuwa wameperform vizuri zaidi kwenye mechi nafikiri takriban 7 6 mfululizo za mwanzo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa ndio maana wanasema hizi ligi ni sawasawa na marathon, ni mbio ndefu. Issue sio kumaliza, utamaliza ukiwa katika nafasi gani ndio huwa issue. Ingawa mwanzo huwa unapokuwa unaanzia na mwanzo mzuri, mara nyingi huwa inasaidia kuwajenga wachezaji kisaikolojia kwenye confidence, na ndio sababu kila kocha huwa anatamani mechi za kwanza ashinde. Hali kadhalika kila mchezaji huwa anapambana, kwa sababu hata kipindi sisi tunacheza katika mechi ambazo zilikuwa zina mapambano kweli kweli kwa wachezaji ni mechi za mwanzo wa ligi. Mechi za mwanzo wa ligi huwa zina mapambano kwa wachezaji kwa sababu siku zote timu inayoshinda kocha huwa haibadilishi. Kwa hiyo kila mchezaji huwa anatamani awemo kwenye kikosi cha kwanza ili by the time timu ikipata matokeo, mara nyingi kikosi kile kile, lisi ile ile iliyoanza mechi ya kwanza ndio huwa inacheza mechi ya pili, inacheza mechi ya tatu, inacheza mechi ya nne. Kwa hiyo kama mkipoteza ndio huwa mara nyingi kocha anafanya mabadiliko. Kwa hiyo mara nyingi mechi za mwanzo ndio huwa ni kiashiria kizuri kwa ligi, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaashiria kwamba kutakuwa na kiwango gani cha ushindani. Kwa hiyo kwa Yanga jinsi walivyoanza na wameanza kwa ushindi, kuna mabadiliko ambayo yameonekana na hasa katika maeneo especially kwa mfano kama hivyo Bakari Nondo Mwamnyeto hakuwepo, lakini anakwenda kucheza Yannick Bangala na anatekeleza majukumu kama vile ile namba yeye ndio alikuwa anacheza kwa muda mrefu. Ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba msimu huu wachezaji waliosajili kwa kiasi fulani wameonekana kuweza kukidhi mahitaji tofauti na misimu iliyopita ambapo matarajio ya wachezaji waliokuwa wamesajiliwa yalionekana kuwa makubwa, lakini kwenye performance bado ikaonekana haitekelezeki kama ilivyokuwa watu wanatarajia.
Uwepo wa wachezaji kama wakina Yannick Bangala, Juma Shabani kwenye kikosi cha Yanga kwenye mechi hizi mbili ya ngao ya hisani pamoja na ligi ndio kumechagiza matokeo hayo kutofautisha na walivyopoteza kwenye Champions League.
Of course huwezi kuacha, ni kweli, yani inaonekana kabisa, yani katika mechi za Champions League kama kina wangekuwepo hata kina Aucho, pengine matokeo dhidi ya Rivers United inawezekana pengine yasingekuwa kama haya matokeo ambayo walioyapata kwa maana ya kupoteza nyumbani na kwenda kupoteza away. Kwa hiyo kwa ligi jinsi ambavyo walivyoanza, ndio ingawa huwezi kulinganisha ushindani uliopo kwenye ligi na ushindani ambao upo kwenye mechi za kimataifa, lakini kwa kiasi fulani kuna vitu ambavyo wachezaji hawa wale especially ambao hawakuwepo kwenye mechi zile za nani za CAF Champions League wameonekana kuwa navyo. Mtu kama Juma Shabani of course ni miongoni mwa wachezaji ambao ile character yake, unajua pamoja na talent, lakini character kwa maana tabia ya ushindani, tabia ya kutaka kuharakisha au mentality yake, maana yake ni attacking minded, yani muda wote yeye huwa anawaza kwenda mbele. Ndio akishika mpira touch yake ya kwanza huwa ni kwenda mbele, na accuracy rate kwa maana ya usahihi, composure aliyokuwa nayo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba ni wachezaji ambao kama wataendelea kuwa na performance, kwa sababu sometimes pia performance huwa sio issue. Issue huwa ni consistency ya performance. Kwa maana leo hii tunazungumzia, huu ni mwezi wa, of course mwezi wa 10 tayari unaanza, mwezi wa 9 mwishoni. Kwa hiyo je, mchezaji aliyoperform mwezi huu wa 9 ataweza kuperform Disemba? Ataweza kuperform mwezi Machi? Kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatofautisha wachezaji wengi ambao huwa wanaanza kwenye peak, lakini by the time ligi inavyozidi kwenda, mechi zinavyozidi kuwa ngumu, mnakuta yule ambaye alikuwa ana perform katika mechi za kwanza unamkuta kwenye mechi labda ya 5, raundi ya 9, raundi ya 10, unamkuta tofauti na alivyokuwa ana perform. Lakini so far mpaka sasa walivyoanza wanaonekana kuwa na mchango mkubwa hasa katika maeneo yale ya kwenye kuataka, kwa sababu kwenye ulinzi hakunaga shida sana. Changamoto kubwa huwa ni kwenye kushambulia na kwa maana kuanzia kwenye safu ya kiungo kuelekea kwenye kushambulia.
Hapo hapo kwa wachezaji kufanya vizuri labda kwenye mwezi huu na mwezi ujao wanaweza wasifanye vizuri. Tukimwangalia Faisal Salum ameonekana kuwa bora zaidi hasa kwenye ngao ya hisani, lakini pia mechi hii ya jana iliyoisha ameonekana kuwa bora. Tumtegemee hivi hivi mbeleni?
Faisal sio kwenye ngao tu ya hisani. Faisal tangia mwalimu Nabi alivyoonekana kubadilisha majukumu yake, kwa sababu kabla Nabi utakumbuka Faisal alikuwa amepewa majukumu ya eneo la holding midfield kama kiungo wa ukabaji anacheza chini, lakini tangia Nabi alipombadilisha majukumu, unakumbuka kuna mechi ile ilikuwa ni ya Ruvu Shooting, nafikiri alifunga magoli mawili ya Kascrew, akapewa kama nafasi ya second striker. Kuanzia pale Alionekana kabisa Faisal ni tofauti na yule ambaye alikuwa anacheza, yani composure aliyokuwa nayo, utulivu aliokuwa nao, ukiachilia mbali magoli aliyofunga, pasi alizosababisha kuelekea mtu kwenda kufunga kwenye eneo, mchango wake kwenye eneo la umiliki wa mpira katikati ya kiwanja ni miongoni mwa vitu ambavyo vimembadilisha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ukizungumzia Faisal performance yake sasa hivi lazima umzungumzie kocha Nabi, kwa sababu anaonekana kabisa amehusika moja kwa moja kwenye mabadiliko hayo ambayo amempelekea kumrejesha Faisal yule ambaye alikuwa watu walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo kwa sasa Faisal performance yake inatokana na naweza kusema kwamba ni matumizi sahihi ya program za mwalimu, kwa sababu sometimes pia mwalimu ukimpa mchezaji majukumu ambayo hawezi kutekeleza, mara nyingi sana huwa analaumiwa mchezaji, lakini kumbe mwenye makosa ni kocha aliyempa majukumu yule mchezaji, kwa sababu unampa mtu jukumu ambalo kumbe hana uwezo wa kutekeleza, lakini kwa namna ambavyo Nabi amempa majukumu yale Faisal ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria kwamba Nabi amemsoma Faisal na amempa majukumu sahihi na amemchezesha katika nafasi ambayo ni sahihi kwa kipaji alichokuwa nacho na uwezo aliokuwa nao kwa sasa, kitu ambacho kimempa confidence kwa zaidi ya 100%.
Ubora sasa kwa ujumla wa kikosi cha Yanga tukiona kiko chini ya mwalimu Nabi pamoja na Kaze ambaye tayari alishafundisha katika timu hii. Ubora kikosi hiki katika mashindano tofauti tofauti yanayokuja, Yanga inaweza ikawa bora kote?
Of course kwa sababu wanashiriki michuano ni hapa ya ligi tu, kwa ligi ya ndani wala hapana shaka. Hichi kikosi of course labda na FA, Azam Sports Federation Cup au hata kama kutakuwa na mapinduzi kwa kikosi hichi wala hakuna shida. Kama ingekuwa kuna CAF Champions League au kama ingekuwa umefanikiwa kuvuka kwenda mbele, hapo ndipo mwalimu angeweza kuumiza kichwa zaidi. Lakini so far kwa mechi za ndani hizi ambazo Yanga inashiriki, kikosi kilichopo na jinsi ambavyo hata kama ndio muunganiko hauko, lakini bado kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kama unavyoona kina Fiston Mayele, unavyoona kina Faisal, unavyoona anacheza hata kina Faridi, ni moja kati ya viashiria ambavyo vinaonyesha kwa maana ya hata kama muunganiko haupo, lakini uwezo wa kupata matokeo upo, kwa sababu individual brilliance, yani uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaweza kuamua matokeo as far as wachezaji wote wameonekana kuwa na quality. Kwa hiyo hata kama muunganiko haupo, umeona kwa mfano jana alivyocheza Dickson Job, alivyocheza na Yannick Bangala, unaweza kufikiri kwamba wameshacheza hii partnership, wameshacheza zaidi ya mechi tano, lakini kwa jinsi ambavyo walikuwa wanacheza ni kwa na uzoefu waliokuwa nayo na majukumu ambayo Yannick Bangala ameonekana yeye ndo yani ni senior, yeye ndo alikuwa na command, yeye ndo alikuwa anaelekeza, yeye ndo alikuwa kila kitu pale kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria ukomavu wa wachezaji ambao of course huo huo kwa mchezaji mmoja mmoja unaweza ukawezesha timu kuweza kupambana na kupata matokeo hata kama muunganiko bado utakuwa unaendelea kutafutwa na kocha.